Hii ni Bazo TV na leo tupo mkoani Singida tukifanya mazungumzo na msanii wa Bongo Movie, kijana mwenye ndoto zake, na si mwingine ni Steve kwa jina maarufu Officialhanje. Hii ni katika kuhakikisha tunakuletea burudani kedekede na kuwajua wasanii wa mkoa wa Singida. Twende sasa tuonane na Steve.
Jina langu la kazi naitwa YBC Vision na pia ni manager na vile vile ni photographer. Kwa hiyo tupo hapa tumekutana na Bazo TV kwa ajili ya kuongea mawili matatu.
Tuko hapa Singida mjini leo kwa ajili ya interview ya msanii wetu mmoja Steve. Atajielezea ni namna gani ameleta vitu vipya vigeni na changamoto gani wanazozipata. Nadhani ni hayo tu, sina jingine.
Ni kweli kama nilivyojitambulisha ni Officialhanje. Sanaa au game la Singida lina changamoto sana. Pia wasanii wapo, sio kana kwamba wapo, na sanaa inaendelea, lakini ni jinsi gani tunafanya kuitambulisha sanaa yetu, vipaji vyetu kuonekana, ndio vitu ambavyo ni changamoto kubwa. Singida tuna changamoto kubwa kwa wasanii, ikiwemo nikisema production nitakuwa nakosea, kwa sababu production zipo, ni vile tu kujiweka karibu nao na kufanya nao kazi. Pia tatizo kubwa nadhani lipo kwa wasanii wenyewe. Wasanii kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunaviweka mbele sana kuliko kuangalia ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye, ni sanaa gani ambayo tunatakiwa tufanye, au ni kitu gani. Maana sifa ya kwanza msanii ni kuwa mbunifu. Unaona, kwa tunashindwa kuwa wabunifu, kufanya vitu ambavyo ni tofauti. Unaona, tatizo liko pale. Au nyingi dharau, unajua mtu anaweza mkawa mnafanya kitu lakini sisi kwa sisi tunadharauliana. Unaona, maneno tunakuwa tufanye action, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi Officialhanje na simama mimi kama mimi na kazi zangu ambazo tayari nimeshafanya na zipo zingine ambazo zipo jikoni tayari, kama movie mpya ya Kirambas. Unaona bwana, vitu kama hivyo.
Kama wewe, kuna mtu aliyesimama nyuma yako, mbele au kushoto kwa ajili ya kukupa support?
Kusema kweli watu ambao wananipa support sana ni mashabiki zangu, watu wangu wa karibu. Ila kusema mtu ambaye amesimama kwa ajili labda huyu bwana nakushika mkono labda kufikisha sehemu fulani, nasimama mimi kama mimi, nafanya vitu vyangu, sitegemei mtu kwa kweli, kwa sababu unaweza ukategemea mtu lakini Singida kuna ile unaweza mtu anaweza kajitokeza, sio anaweza akajitokeza tu papo kwa ajili ya kukusimamia, lakini kumbe yuko kwa nia yake, aweza kukuangusha. Kwa vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo siamini sana kusimamiwa na mtu au mtu awe nyuma yangu labda kunisaidia wala nini. Naamini kwa mwenyewe naweza nikafight wala nikafanya na nikasupport pia kazi za wenzangu. Unaona? Kusupport kazi za wenzangu na support, na kama ushirikiano tunashirikiana vizuri kwa
Mpaka sasa hivi una movie ngapi ulizozitoa au ni zipi zilizosikika au bado zingine bado zinapikwa zitoke watu wazitazame, na ni ipi na idea ya kufika mbeleni au kutambulika kwa ukaribu zaidi hususan upande wa Singida?
yes. Kwa kufanya movie tangia nianze, maana mimi nimeanza, naweza nikasema nimeanza tokea niko mdogo. Unaona? Niko mdogo nafanya hii mambo. Ila movie yangu ya kwanza kabisa kuingia sokoni nilikuwa movie moja inaitwa 50 kwa 50 ambayo tulifanya, nilikuwa kama comedian fupi, na ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza kuonekana labda kwenye TV nini hivyo. Ya pili nadhani kuna movie moja hiyo inaitwa Mateso ya Urithi, ambayo ni movie ilifika mbali kwa kweli, na movie ambayo ilinitambulisha ikanifanya nionekane. Nashukuru kwa bahati mbaya nilikuwa na rafiki yangu, jamaa yangu wa karibu, ndugu yangu marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, James, alikuwa almaarufu ni Mfalme. Ndio hizo movie ambayo tulikuwa tunashirikiana naye, tulikuwa naye karibu. Pia kuna movie moja nilishirikishwa pia na jamaa mmoja anaitwa Masailo. Hiyo movie ilinitambulisha sana kwa mkoa wa Singida. Ndio leo nifanya nionekane pia, mashabiki kunipokea, vitu kama hivyo.
Ya film industry upande wa Singida pande, unadhani nini kifanyike kifahamike na kijulikane kiwilaya, kimkoa mpaka ngazi ya taifa?
Unajua sanaa ina upana mkubwa. Sanaa, kitu ambacho naweza kuzungumzia, kitu ambacho kinahitajika kifanyike ni kufanya vitu vizuri. Ukitengeneza kitu unique ndo kinaweza kukufikisha mbali, kukutambulisha kimataifa, kitaifa, ukajulikana. Unajua watu wengi wanashangaa kwa nini nafanyia sanaa labda Singida.
Unajua mimi Singida ni nyumbani. Unaona? Siwezi yani nikakimbia au nikapinga kufanya kazi hapa niende sijui Dar es Salaam nini. Sanaa kitu kizuri uko unaleta mbele ya mashabiki, pia wewe ni msanii unaonesha kazi zako, pia utakuwa ni msanii mkubwa, sio lazima uende Dar es Salaam au wapi. Unaona, kitu kizuri kikipenda na mashabiki, yani ni pia yani haina haja labda ya kwenda Dar es Salaam au wapi, tayari tutakuwa tumeshatoka tayari.
Ili kufikia malengo makubwa na mabadiliko, filamu zetu zipendwe na watu wa mtaani na tunaokutana nao kila siku, ili wajue wewe kweli unacheza movie. Hatua gani zinawafikia hizo picha?
Unajua nini bro? Kitu ambacho ubunifu. Tanzania tuna vitu vingi, vivutio vingi, tunaweza tukaandika story kupitia maudhui ya nchi yetu, unaona? Kwa ukiandika story nzuri, ukatengeneza kitu kizuri, ukatoka uko ndani ya yani ndani ya maadili pia ya Kitanzania, tayari huwezi ukaenda mbali labda na mashabiki zako. Watu wote yani warika wote wataangalia filamu zako, wazee, watoto, watu wazee. Yani kifupi yani ni kudili tu na kutengeneza story nzuri, kutumia location nzuri, mazingira yetu ya Kitanzania, yani tusitoke nje na uzalendo wetu.
Hivi unadhani kazi unazozifanya kila mtu anazipenda?
Hapana, sio kila mtu anapenda, lakini na siku zote usiangalie nafanya kitu ili kuwafurahisha watu wote. Unajua kazi unapofanya, unafanya, kuna watu ambao wanafanya kukusapoti, kuna wengine ambao wanafanya kukupa challenge. Unajua wale ambao hawapendi kazi zangu ndo wananipa mimi challenge kuendelea kufanya kitu kizuri, unaona, na mwisho wa siku watazipenda, maana ndo kazi za nyumbani kwao. Kama ni mzalendo kweli, lazima sapoti pia. Hivyo ni vitu ambavyo huwezi ukapingana navyo.
Mimi nataka niulize kitu kimoja, ili tusubirie kitu kwa hamu, kipi kinakuja kizuri zaidi kwenye Kirambas? Maana Kirambas imeshika chati. Kifungua mtandao Kirambas, kifungua kurasa fulani Kirambas.
Unajua Kirambas ni kwanza ni story moja nzuri sana yenye maadili ndani yake. Imesimamia kwenye maudhui labda ya vijana. Unajua ni story kali, kwa tarajieni tu kitu kizuri. Siwezi nikaelezea sana kama unavyoona hizo trailer nini, vitu vionjo vionjo ambavyo unavyovipata. Hakika hivyo vyote, ladha zote unazozipata zipo ndani ya Kirambas. Ni filamu moja matata, na mimi mzee kitoka hapa tunapumua.
Ujio wa filamu mpya unategemea kutoka lini?
Filamu mpya mwisho ilikuwa ni jana, kwamba jana ndo imemalizika kila kitu, ila kuna mipango ambayo tulitaka tufanye kama ku preview uzinduzi mfupi yani. Unaona, kwa mipango kama hiyo pia nitakaa na management yangu tutaongea, ila mwezi wa 12 uweze ukaisha kwamba filamu haijatoka bado, maana hii ni funga mwaka na fungua mwaka pia.
Ni changamoto zipi mnazozipitia mtaani kwenye mizunguko yako ya kawaida ya kila siku na kutenga muda wa kazi?
Changamoto nyingi sana bro. Unajua mimi bado sijaweka professional, labda nikae kwenye sanaa kila siku niende ofisini kwangu, sijui ninashughulikia labda mipango ya sanaa mpya. Mimi pia nimeajiriwa na ofisi za watu. Changamoto nyingi kwa mashabiki, unaweza ukawa unapita mtaani unauliza vipi, mbona mmetupa kazi moja nyingine bado nini nini, mbona mnatukalisha muda mrefu? Vitu kama hivyo vipo, ila mimi nachowaomba wasichoke, labda kutusubiria kwa sababu ndo tunaanza, si unajua. Ila mimi nachoamini itafikia wakati mipango itakuwa mizuri, tutakuwa tunatoa back to back, watafurahi na kuenjoy zaidi.
La mwisho niulize tu, pengine wewe tutarajie nini sasa kikubwa nje na tulichokuuliza cha kwanza, kikubwa kupitia mitandao ya Joy Media Group, kupitia Bazo TV?
Mi labda ni waahidi au matarajio yangu kwa Bazo TV, maana Bazo TV ni kioo cha jamii, pia ni TV ya nyumbani. Unajua wazalendo wa kwetu sisi, kwa lazima niwe karibu nanyi, labda kutengeneza vitu ambavyo tutafurahisha mashabiki, wapenzi wa Bazo na wapenzi wa Officialhanje. Unajua mi bro, mi nakuahidi vitu vizuri vinakuja. Unaona, tusiongee sana, Ila kwa vitendo tutaona bro. Hadi wakina Wema Sepetu tutawarudisha tu nyumbani, wakina Kamikaze hawa watoto wa nyumbani lazima warudi. Lazima warudi bro, hapa ni nyumbani, nakwambia hivi. Lazima warudi na Bazo TV mimi nawaahidi kitu kikubwa zaidi.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru bro. Lazima warudi na Bazo TV mimi nawaahidi kitu kikubwa zaidi.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante kwa kuitazama Bazo TV Tanzania. Usisahau kusubscribe.